Na kuna maneno ya Imamu Shafi yazungumza, asema yule Imamu Muhammad bin Idrisa Shafi'i alladhi wulida bi Gaza, asema yale maneno ni mazuri sana kwetu sisi wanadamu. Maneno yale ni mazuri sana kwa wale ambao wanataka kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale ni maneno mazuri mno, yaani ni maneno adhimu ambayo kila mmoja wetu atakiwa ayazingatie na ayaweke kichwani, yani ayafikirie kwa kina sana, ataona kwamba haya maneno yana maana. Na Imamu Shafi ni imamu aliyekuwa ni mkubwa sana, ni imamu ambaye ameeneza ilmu sana. Alisema maneno yake, asema alaika bitaqwallahi in kunta ghafila yaatika bil arzaqi min haythu la tadri. Haya ni maneno ya Imamu Shafi haya. Asema maana sisi sote ukizingatia, sote tuogopa ufakiri, eh? Ufakiri sisi tuogopa, lakini Imamu Shafi ana maneno ya kutuasa sisi, ya kutuondoa katika swala zima la kuogopa ule ufakiri ule, ya kuogopa umaskini, kuogopa ufakiri, kuogopa njaa. Ili tuepukane na hizo njaa, akatuasa kwamba tujilazimishe na kumcha Mwenyezi Mungu. Ndio asema alaika bitaqwallah, jilazimishe wewe mwanadamu wewe na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In kunta ghafila, ukiwa umeghafilika. Wewe ndio dunia ya kuchukulisha wewe mpaka wafikie kipindi kwamba huna kumcha Mwenyezi Mungu wewe, huna asubuhi kumcha Mwenyezi Mungu, huna jioni kumcha Mwenyezi Mungu. Wewe na ulimwengu, ulimwengu na wewe, wewe na ulimwengu, ulimwengu na wewe. Alaika bitaqwallah in kunta ghafila. Hizo riziki unazozikimbilia hizo, kwamba wewe ukiamka asubuhi umechelewa, ukilala hujakamilisha. Ukiamka asubuhi umechelewa, ukilala bado hujakamilisha. Sasa Imam Shafi atuambia mche Mwenyezi Mungu bwana, jilazimishe na kumcha Mwenyezi Mungu. Ukimcha Mwenyezi Mungu, ya atika bil arzaqi min haythu la tadri, basi itakujilia wewe riziki, itakuja riziki kwako wewe, itakufuata wewe riziki basi na kujua kwamba hii riziki yatoka upande gani, yatoka wapi. Hujui popote riziki inapokuja, lakini utajiona tu wapata riziki, lakini utakuwa sababu maalum huna ya kupata riziki, labda kwamba una duka ama una sehemu labda umeajiriwa. La, hapana. Lakini kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wamcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuache hivyo hivyo. Sasa sisi sote tuwaghafilika kumcha Mwenyezi Mungu, tuogopa kumcha Mwenyezi Mungu kwa sababu waona ukimwabudu sana Mwenyezi Mungu basi riziki itakuwa iko mbali. Yaani hutopata riziki, maanake sote tunajawa na zile tamaa za kuona mwenzako kajenga gorofa na nini. Maana mioyo ya kukinai hatuna. Ndio maana yule mwanazuoni mmoja asema idha kunta dha qalbin asema idha kunta dha qalbin qanu'un anta wa maliku dunya sawaun, wewe ukiwa ni mwenye moyo ule ambao moyo wako ni wenye kukinai ule, ukiwa ni ule mwenye moyo ule wenye kukinai, moyo wako ni wenye kukinai, basi maka kukinai vile vitu vya watu, basi wewe na hawa wa matajiri wa hapa katika hii dunia wewe sawa sawa, kwa sababu tajiri hata kama kapiga pizza lake, kapiga biriani lake, kapiga mapochopocho yake, wewe umekula miogo na tembele lako, alafu ukaridhika, tajiri kule karidhika na wewe umeridhika, nyote mko sawa, kwa sababu wewe umeridhika na yeye karidhika, wewe umeridhikia miogo na yule karidhikia au maji nyama yake. Sasa tunatakiwa tuwe na mioyo hiyo. So sio kumwona mwenzako amefanikiwa kupata jijumba kule, wewe kama wengi wana tamaa utaiba, hiyo tamaa yako itakuponza, mwisho wa siku utaenda iba. Sasa utakuwa na moyo wa kukinai, izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma inda nas yuhibbaka an-nas. Ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana Wengi twafikia kipindi twaiba, twadanganya, twadhulumu. Lakini Imamu Shafi endelee tena kusema, asema fakaifa takhafu alfaqara wallahu raziqa, vipi wewe mwanadamu unaogopa ufakiri na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu yeye Mwenyezi Mungu ndo anakuwa ni mwenye kuruzuku? Wewe vipi unaogopa ufakiri na kati Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mwenye kuruzuku? Kwa sababu ufakiri kinachofanya uogope, uogopa ufakiri wa nini? Faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahari, hakika Mwenyezi Mungu kwa hakika amewaruzuku ndege, amewaruzuku samaki katika bahari. Haya, ndege ameajiriwa sehemu gani? Atoka asubuhi, lakini akirudi kashiba. Amruzuku, aruzukiwa na nani? Aruzukiwa ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Samaki naye kule ndani ya nini katika ile bahari, lakini aruzukiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka atoka alivyo totolewa katika mayai yake, mpaka samaki huyo huyo akuwa, mpaka awa ni samaki hilo kubwa, akaina njaa ala yule, aruzukiwa na nani? Aruzukiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri. Ndugu zangu, hebu turudini katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuacha wewe katika swala zima la kukuruzuku. Waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwa ma akala al-asfuru shay'an ma'a an-nusri. Riziki tusije tukaidhania kwamba yaja kwa nguvu, basi hata wasisimizi wadudu wadudu vidogo dogo hivi visingekuwa vyala hivi vidudu ambavyo hata wewe uvioni, lakini vyaruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Kuna vidudu vidogo kiasi kwamba hata wewe mwenyewe uvioni, sisimizi yule wewe humuoni, lakini yala yule aruzukiwa na nani? Aruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Haya, ana nguvu gani? Hana nguvu ya aina yote. Wadudu chungu nzima hawana nguvu. Yote ni kuashiria kwamba riziki haitafutwi kama sisi tunavyoitafuta kwa kutumia majiguvu. Tutulieni katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tukimcha Mwenyezi Mungu, basi ile riziki yatina min haithu la nadri. Hadha waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yardahu. Wassalamu ala man ittaba'a al-huda.